Jenga nyumba ya kifahari, ukanunua mavazi ya thamani, ukawalea watoto kwa upendo, lakini ukasahau kuwajengea madhabahu. Umewafundisha kusoma na kuandika, ukawafungulia milango ya maisha, lakini nani atawafundisha kupiga magoti na kulitafuta jina la Bwana? Sikuchelewa kurudi tena, mlango wa neema bado uko wazi. Bwana anaita kila familia, turudi mahali pa maombi. Tujenge tena madhabahu ya familia, mahali pa upendo na sala. Tusikie tena watoto wakisema amina, na wazazi wakiinua mikono kwa imani. Nyumba imekuwa kubwa, lakini madhabahu imekuwa ndogo. Leo turudi mbele za Bwana, anze kutawala tena nyumbani. Tuliacha shughuli zitutawale na siku zikapita bila kutambua. Kila mmoja akawa na dunia yake, lakini tukapoteza umoja wa maombi. Urithi si mali peke yake, wala mashamba na fedha nyingi. Urithi wa thamani ni watoto kujua kumtegemea Mungu siku zote. Tujenge tena madhabahu ya familia, tukishikana mahali pa upendo na sala. Tusikie tena watoto wakisema amina, na wazazi wakiinua mikono kwa imani. Nyumba imekuwa kubwa, imekuwa ngumu, lakini madhabahu imekuwa ndogo. Leo turudi mbele za Bwana, anze kutawala tena nyumbani. Moto haujazimika milele, unangoja uwashwe tena. Sala moja ya kweli yaweza kubadili historia familia yote. Bwana bado anabisha mlangoni kwa mikono iliyojaa rehema. Tusimfungie nje ya nyumba zetu, yeye ndiye chanzo cha amani. Tujenge tena madhabahu ya familia, tukishikana kwa upendo na sala. Tusikie tena watoto wakisema amina, na wazazi wakiinua mikono kwa imani. Nyumba imekuwa kubwa, imekuwa ndogo, madhabahu imekuwa ndogo. Leo moto uwake tena, Kristo atawale milele nyumbani. Tusikie tena sauti za maombi zikipanda kama uvumba mbele zake, kwa kila nyumba inayomkaribisha, baraka zake zitadumu vizazi na vizazi. Madhabahu ya familia, penye sala pana amani, penye Mungu pana umoja. Tujenge tena leo. Tujenge tena madhabahu ya familia, mahali pa upendo na sala. Tusikie tena watoto wakisema amina, na wazazi wakiinua mikono kwa imani. Nyumba imekuwa kubwa, lakini madhabahu.
Madhabahu ya Familia, penye sala pana amani.